Mmoja ana radha yake, na hiyo ladha, kuna watu watakuja kufa bila hata kumiminwa. Kumiminwa nini? Unajua kila mmoja kuna kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Narudia, sema amina. Kila mmoja kuna kitu Mungu ambacho amemimina ndani yake. Nachowaasa watumishi wa Mungu, mnapokwenda kumimina vile, wale watu wakisha kushiba, mkaona wana nguvu, lazima muwapange. Kanuni moja ya uongozi inasema, uongozi au kanisa, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza anasema kwamba nanyi kama mawe yaliyo hai. Uongozi mfano wake ni kama hizo tofali. Hizo tofali hizo unazoziona ziko kwenye ukuta hizo. Uongozi mfano wake ni kama haya mawe. Haya mawe unayoyaona hapa yako mengi. Tunapita tunayapiga teke. Tunapita tunayapiga teke. Lakini haya mawe akija mtu haya mawe akija mtu aliyejifunza vizuri anachukua haya mawe anayaweka kwenye msingi. Naomba mnisikize vizuri. Wale mtakao kuwa mmewafundisha, hakikisheni kila mmoja anakaa kwenye nafasi yake ya utendaji wake. Kila mmoja ana radha yake. Sijui naeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila mmoja kanisani ana radha yake. Usione wengine labda kwa vile yuko hivyo mdogo mdogo hivyo, kila mmoja na wapange, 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 kila mmoja apange, maana wale ni watu ambao wamepewa. Sina muda wa kusoma sana. Ukienda kitabu cha Isaya sura ya 54 kuanzia mstari wa pili kuendelea, unasema ya kwamba panua, panua nini? Panua vigingi vyako, panua hema lako. Unapotoka hapa hakikisha na panua hema lako. Na ili kupanua hema lako lazima ujue namna ya kuwapanga hawa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kanisani wamekaa tangu ujana wao, hawakutaka kumiminwa wala hawakutaka kufungwa na chochote kile. Wamo kanisani. Tafuta namna ya kuweza kuwatumia hao watu hao. Hayo unayoona, hayo matofali unayoona kwamba ambayo yamekaa kaa, unayoona yamekaa kaa, usione watu kanisa wakaacha kuwapanga, wapange. Hilo tofali ambayo imekaa kwenye ukuta, hakuna mtu wa kuitoa hilo. Hilo tofali lililokaa kwenye ukuta, hakuna mtu wa kulitoa. Hilo jiwe ambalo limekaa kwenye ukuta, hakuna mtu wa kulitoa. Kila Mkristo ana radha yake.